Leo tarehe 27 mwezi wa kwanza ni siku ambayo rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Umekuwa ukiona kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali wakimpongeza katika siku yake hii ya kuzaliwa. Ni siku ambayo bila shaka anashare na watu mbalimbali, lakini mmoja kati ya watu ambao wana bahati kubwa sana ambao wanasherehekea naye siku hii ya kuzaliwa ni Vivian Joseph. Vivian Joseph hivi karibuni alitangazwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kama mkuu wa kitengo cha afya Kusini mwa Afrika, yani Head of SADC Youth Health Cluster, lakini hii ni kwa vijana. Vile vile Vivian ni mwanzilishi wa taasisi inayoitwa Watoto Afrika. Anasomea masuala ya uuguzi na anasoma pale Lugalo. Amesherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa ukubwa zaidi mwaka huu. Sasa amempongeza vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia Twitter, ambapo amemwambia celebrating my birthday with Her Excellency Madam President Suluhu Samia, kwa namna jina lake linavyoandikwa Twitter. I have one wish for this year to one day have a conversation with her on health matters across SADC region. I'll be very humbled. Happy birthday Madam President, happy birthday to me. Kwa hiyo amemwambia kwamba anasherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan, na kwamba tamanio lake mwaka huu aweze kuwa na mazungumzo na rais kuhusiana na masuala ya afya katika eneo la nchi za SADC. Atakuwa mnyenyekevu sana akipata hiyo fursa. Guess what? Rais kamjibu Vivian na kumwahidi ahadi kubwa kabisa hii, ambapo amemwambia happy birthday Vivian. Kwanza yeye ndo amekuwa ni Mtanzania pengine pekee kutumiwa vile vile salam the birthday na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akamwambia happy birthday Vivian and thank you for the wishes. My aides will reach out to you to schedule a meeting. I look forward to speaking with you. Kwa hiyo amemwahidi kwamba wasaidizi wake watamtafuta na kuweka ratiba, na kwamba anasubiri na kutarajia kuzungumza naye, kufanya mazungumzo naye. Kwa hiyo Vivian amepata hiyo fursa ya rais kumwahidi kwamba watakutana na kuzungumzia masuala ambayo angependa wazungumze naye. Ni kitu kikubwa sana hii kiukweli, na inaonyesha namna gani ambavyo rais anajali wananchi wake. Sasa nimezungumza na Vivian kumuuliza amejisikiaje, kwanza rais kumtakia birthday njema, lakini pia kukubali tamanio lake la kutaka kuonana naye na kufanya naye mazungumzo. Vivian, happy birthday.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana kaka Frederick. Kiukweli namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine na mwaka mwingine. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana, na nimeshangaa kumbe una share birthday na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Hongera zaidi kwa hilo pia.
Kiukweli nami ni kitu cha pekee. Nilipotambua hilo, nilimshukuru Mungu nikasema huenda hii njia ya uongozi imeambatana na viongozi wakubwa kama hawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya nafasi hii, nafasi ya kipekee kabisa.
Ni kweli, lakini kikubwa zaidi of course umempongeza na mna share birthday moja na yeye, lakini amekuahidi kitu kikubwa sana.
Ndio,
Kwanza umepongezwa na rais mwenyewe, lakini amekuahidi kwamba ataongea na wasaidizi wake na mtakutana.
ndio.
Kwa hiyo amekuahidi mtakutana. Nataka uniambie, ulikuwa umeandika tu hivi kama kitu cha kujaribu kwamba unataka kuonana naye, kuongea naye masuala ya afya, ama imekuwaje?
Kiukweli kama ninavyojua ni kwamba nimetoka kuteuliwa kushika nafasi ya mkuu wa kitengo cha afya upande wa SADC vijana. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana niweze kupata muda na nafasi wa kuketi na rais, kwa sababu kuna mahojiano ambayo kupitia yeye na ukanda huu wa SADC utaweza kunufaika. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri wakati kama huu na umefika kwa wakati sahihi, pindi ambapo nafasi bado ni ya moto. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu hii nafasi itasaidia sisi vijana, hasa kwa walio kwenye sekta ya afya na kwa ajili ya ukanda wetu wa SADC kwa ujumla.
Umejisikiaje kupata ahadi hiyo kubwa?
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu. Nilikuwa karibu na nyumba ya ibada, ikabidi nirudi kushukuru tena kwa sababu nina culture ya kumshukuru Mungu kila ninapozaliwa tena kwa mwaka mwingine. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hiyo nafasi, lakini pia I was very happy. Nilikuwa na furaha sana na mpaka sasa naishiwa maneno, naishiwa mawazo zaidi ya kusema Mungu asante, kwa sababu naamini huu ni mlango wa kuleta fursa nyingine zaidi, si tu kwangu bali hata kwa vijana wengine ambao wanamtazama mama kama rais wetu na mama yetu.
Wazazi wako wamekuambia kitu baada ya ahadi hii kubwa ya rais?
Kiukweli mama ndo wa kwanza kunipigia simu na kunijulisha juu ya haya, maana naye yupo kwenye mitandao. Akaniambia, mwanangu, nimeona utukufu wa Mungu katika hili, naomba uzidi kunyenyekea, zidi kupiga kazi kwa bidii ili uzidi kufika mbali. Na wamefurahi mno, yani wamelipokea kwa furaha sana.
Unadhani hii birthday yako imekuwa na utofauti gani ukilinganisha na zingine za nyuma?
Nadhani birthday yangu kwa mwaka huu imejaa na utofauti sana. Kwanza kabisa nilikuwa nimejiwekea tayari malengo, ninaingia utu uzimani na majukumu mengi yananikabili, ningali mdogo, lakini kwa hatua ninazoenda nadhani nimebeba majukumu makubwa kuliko hata umri wangu. Kwa hiyo na kupata nafasi pia ya kuweza kuonana na Mheshimiwa Rais kwa siku zijazo atakazozipanga, kiukweli imeleta urahisi sana katika mipango ambayo nilikuwa nimeipanga kutumikia pia taifa langu na ukanda wa SADC ambao niko nafanya kazi nao kwa sasa.
Wow, hongera sana Vivian, nikupongeze kwa mara nyingine tena. Na kama ambavyo nilikuambia kwenye mahojiano tuliyofanya, nikakwambia kuna vitu vikubwa sana unavyo wewe, na of course umeshaanza kuona haya ambayo mimi na wengine wengi wanatabiria kuhusiana na wewe yanatokea.
Ndio, ni kweli nakumbuka mara ya mwisho tulivyoongea, na kiukweli nakumbuka maneno yako na yanatimia sasa.
Kila laheri Vivian, na usherekee vyema. So unasherekeaje? Unakata keki, utakuwa na washikaji ama unafanyaje? Uko chuo bila shaka bado?
Yes, nipo chuo lakini jioni hii nitakuwa nyumbani na familia. Then nadhani napenda zaidi kukaa na familia, kusherehekea pamoja, kumshukuru Mungu. Nilikwambia nilikuwa kwenye nyumba ya ibada. Nadhani siku yangu huwa inaishia hivyo, haina mambo mengi sana.
Okay.
Ndio.
Basi kila laheri, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na afya njema zaidi.
Amina, amina, napokea. Asante sana kaka.
Vivian ni msichana ambaye ni mcha Mungu. Cha kwanza ni mpambanaji, lakini anajihusisha hasa na masuala ya kuweza kutetea haki za watoto kupitia initiative ya Watoto Africa. Lakini at the moment ni kama hivyo tunapambania pia haki za wanawake kwa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na jinsia kwa ujumla.
Okay.
Lakini kingine pia Vivian anafanya kazi na jumuiya ya SADC vijana, kamati ya afya. Hivyo tu. Ya, kwa ufupi.
Hii Initiative Africa ulioitaja ni taasisi ya nani?
Ni ya kwangu mimi.
Yako mwenyewe?
Ya Watoto Africa.
Watoto Africa.
Yeah.
Okay, ilianzishwa lini?
Mwaka 2020 na itaanza rasmi project zake 2023.
Okay.
Yeah.